Nilitembelea mara ya mwisho pale Nalemoro kwenye vyanzo vya maji kuangalia kwa nini yale maji ambayo Kenya wanayapata, kwa nini sisi hatuyapati, na kuona ni juhudi gani zinafanyika kuhakikisha kwamba maji yanapatikana. Wakati bado niko pale, nadhani nimerudi tu, tumeenda Ubaa kwenye mkutano, katangazwa kwa waziri wa kilimo, nenda Dodoma kuapishwa, kaanza kwanza ile kazi nijiweke sawa. Tumekwenda nayo, nikawa narudi kutembelea miradi wakati wa tatizo hili la ugonjwa wa corona, tuliambiwa tusikusanyane sana, kwamba bwana msio mnakusanyika kwa sababu ni hatari na watu walikufa wengi. Kwa nikawa nakuja natembelea miradi, tatizo likawa limepungua. Ilipoanza kupungua tukaanza mikutano. Mkutano wa kwanza tumefanyia kule Wama kule, na ulikuwa mkutano mkubwa kweli kweli. Tukaanza kufanya mkutano kule, tukafanya Kilwa Keni, tumefanya mkutano Mamsera, nikabadilishwa wizara, nikapewa wizara ya elimu. Nikarudi tena kujipanga, tumekwenda na elimu, tunaona mambo yanaanza kupata mwelekeo. Kwa kweli nimekuja sasa kuja kukaa kama siku 7 kwenye jimbo kuongea na ndugu zangu nyie, kuwasikiliza na kuangalia miradi ambayo inaendelea, lakini vile vile kwa wale ambao sijaona nao kwenye mkutano hadhara, kusema asanteni sana kwa kuniamini wakati ule na kuendelea kuahidi kwamba tutachapa kazi, tutachapa kazi na tutaonyesha matokeo. Sasa ngoja nitoe maelezo ya jumla kwanza. Tangu tuingie tumefanya nini? Katika mambo makubwa tuliyoahidi kuyafanyia kazi, la kwanza kabisa lilikuwa ni maji, na nilisema kipaumbele cha kwanza cha Rombo maji, kipaumbele cha pili cha Rombo maji, kipaumbele cha tatu cha Rombo maji. Na tulisema maji ni uhai na maji ni uchumi. Yako mambo mengi sana ya kufanya bila upatikanaji wa uhakika wa maji, yote yatakuwa ni kazi bure. Sasa tumefanya nini? Cha kwanza, mnakumbuka kulikuwa na kitu kinaitwa Kiliwater. Kiliwater ilianzishwa kama kampuni. Kampuni hii ilikuwa inatoa huduma ya maji Rombo. Tatizo la Kiliwater, kwa sababu ni kampuni, ilikuwa haipati moja kwa moja kirahisi fedha kutoka serikalini. Kwa hiyo ilikuwa inategemea sana kukusanya na kutumia, lakini tulichokuwa tunahitaji ni uwekezaji mkubwa wa maji, uwezo wa watu wanaotumia maji kununua, kulipa, na Kiliwater ipate maji ya kutosha kwenda kufanya miradi mikubwa ulikuwa ni mdogo sana. Katika miaka 10 kabla hatujachukua ubunge sisi, wilaya ya Rombo ilipata shilingi bilioni 4 tu za maji. Miaka 10. Na changamoto ndio hiyo. Waziri wa maji akiangalia kuna kampuni huko. Sasa kuna kampuni anamiliki nani? Watumiaji wa maji. Watumiaji wa maji hapa wako wengi, wanamiliki vipi? Mnakutana lini kuchagua viongozi? Uongozi wa Kiliwater ukoje? Kwa changamoto. Cha kwanza tulichofanya ni kusukuma tuache Kiliwater, na mimi siwalaumu watumishi wa Kiliwater. Mfumo ulikuwa haufai. Haiwezekani wenzetu kila mwaka kuna bajeti ya serikali inaenda kwenye maji, afu Rombo tunahudumiwa na kampuni. Mwenye kampuni nani?
Anayetumia maji anadhibiti vipi kampuni? Mwenye maji hivi Lula huku, lini ulienda kwenye mkutano kwenda kufanya maamuzi ya Kiliwota? Mwenye hisa nani? Wenye maji. Wenye maji wako wapi? Ule mfumo ulikuwa sio mzuri. Tukaweka msukumo. Cha kwanza kabisa tunataka tupate bodi ya maji Rombo, ili kwa mara ya kwanza bajeti ya maji ikipita kule wizarani waone kuna na bodi ya maji Rombo, na waziri awajibike kutenga fedha kuiendesha ile bodi, na awajibike kulipa mshahara watumishi wa bodi. Kiliwota mshahara nani alikuwa analipa? Kwa hiyo ukichukua maji ukilipa kidogo, zilipe mshahara, zihakikishe kwamba zinakarabati miundombinu. Sisi tunahitaji uwekezaji mkubwa, mahitaji yetu ya maji ni makubwa. Nadhani mahitaji yetu ni ngapi? Square mita ngapi? 40 kwa siku, mita cube. Wakati mwingine tulikuwa tunapata square mita 13 kwa siku. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji uwekezaji, tunahitaji fedha zitoke nje ziingie kujenga miundombinu. Tukapambana, nikaongea Mheshimiwa Aweso akamtuma naibu waziri Mheshimiwa Priska Mahundi, akaja Rombo akapitia, wakarudi wakaniambia ni kweli. Nikamwambia Mheshimiwa Aweso, nenda basi kazindue bodi. Alikuja mwaka jana na kutangaza rasmi, sasa tunaanzisha bodi ya maji ya Rombo, inaitwa Rombo WASA. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza. Sasa haitatui tatizo kama unavyowasha na kuzima umeme, ni mchakato, lakini tumeanza safari hiyo kwamba sasa tuna bodi ambayo bajeti ya maji inaposomwa bungeni kunakuwa na bajeti ya kuleta maji Rombo, na sio wilaya zote zina bodi kama Rombo, nyingi ziko kwenye mamlaka ya maji ya taifa. Sisi tunayo ya Rombo. Dogo hilo jamani, dogo kubwa, sio? Lakini si hivyo tu. Bahati nzuri, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tangu akiwa makamu wa rais alianza kampeni anaita kumtua mama ndoo kichwani, akiwa makamu wa rais, kwamba hataki shida ya maji, anataka kumtua mama ndoo kichwani, maanake maji yawafikie watu. Tarehe 19 mwezi wa 3 aliapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 22 mwezi wa 4 akahutubia bunge. Katika mambo aliyozungumza kwa kirefu sana ni maji, na alimwambia waziri, bwana, na kujua mwenzangu waziri wa maji, unawaambia watu ukinizingua tutazinguana. Akasema na wewe katika kupeleka maji ukinizingua. Bahati nzuri Mheshimiwa Aweso ni mchapakazi kweli kweli, hakuna mfano, kila mahali yupo tunamuona, na rais amemwamini, ana kazi hiyo. Matokeo yake Rombo, sisi moye, sisi moye, matokeo yake Rombo tumepewa bilioni 10 za maji. Kwa hiyo mwanzoni miaka 10 bilioni 4, ndani ya miaka 2 bilioni 10 za maji. Na kinafanyika nini? Kinachofanyika sasa hivi ni kuangalia vyanzo vya maji vingi vilivyopo, kuchukua maji ya mserereko kutoka mlimani kuleta kwa wananchi. Na hapa Reha, hapo juu karibu kwa kina Kamando, mmeona mabomba yanaanza kufumuliwa? Mmeona mjaona? Mmeona mjaona? Kwa hiyo sio maneno, Kwa sababu siasa sio porojo, sio maneno. Tumalize maji kwanza, niwaeleze. Kwa hiyo maji yanaanza kuchukuliwa kutoka kule Nalemoru, unaitwa mradi wa Njoro, kupitia tanki la Kikelelo. Tumejenga tenki kubwa hapo bodi. Hayo maji yatakuja mpaka huku, mpaka Nasai. Na hapa nawaambia na nisikilizeni, hii shida ya maji, kwa uwekezaji huo, kwa maji hayo tutamaliza tatizo la maji maeneo haya. Ingekuwa ni matamanio yetu kwamba kila kitu kifanyike na kuisha siku hiyo hiyo, tungemaliza, lakini mchakato na umeanza. Na mimi nimeongea na wananchi hapo karibu na barabarani, wamama wananiambia lori lao hata tangu mwaka 97 hatujaona maji. Uongo kweli? Lakini wanaona mabomba yanafumuliwa. Uongo kweli? Yanafumuliwa ili weje? Yatakuja huku, ili tatizo la maji huku tutalimaliza. Hata na yeye mnakosema Nyala kwamba kule maji, hata kule changamoto ni kubwa kweli kweli. Kwa hiyo walau kwa upande huu tatizo la maji litabaki kule juu msituni sana, kwa sababu maji yale kuyapandisha juu itakuwa shida. Kwa hiyo wao watapata maji kutokea Uselu, chanzo kingine ambacho kinatoka Marangu. Kwa hiyo kwa hapa naomba tuendelee kuvuta subira kidogo, lakini asiyeamini asogee angalie kinachoendelea kule, na wataalamu wa maji kina Mtenga wako hapa, watatoa maelezo zaidi. Kwa hiyo la maji hilo tumelibeba, tuliahidi tutapambana nalo, tutalimaliza milele na milele. Amina. Sasa kazi inaendelea Rombo nzima ya maji. Ngile pale sipoleta maji ngetisha. Sasa unakuwa nini hapa? Haitoshi, ni kweli. Kwa mara ya kwanza wakati naomba kura, kila mtu alikuwa ananiambia tukikupa utarudi kutusalimia. Naambia nitarudi. Kwa nini mnasema hivyo? Sasa tulikuwa tunaona watu wanaomba kura, alafu wanapotea, wanakuja kuomba tena kura. Alafu wanapotea, wanarudi kuomba kura. Mmesha usho na bado. Lakini sitaki kuja hapa kupiga porojo. Tatizo la maji kina mama tunamaliza. Hiyo ni ahadi. Na nawaambia Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hatafanya mchezo kwenye swala la maji. Ameamua, amekusudia, ni mwana mama, anajua uchungu wa mama kulea watoto bila maji. Tuna rais imara barabara kweli kweli. Chini ya uongozi wake hili swala litakwisha. Litakwisha. Na jana makamu wetu wa rais alikuja, na nawashukuru sana Warombo walikuja wengi kufungua hospitali ya Kiwanda kule, na alikuja na naibu waziri wa maji na aliongea, wengine mlimsikia, aliahidi vile vile ile miradi tutamaliza. Kwa hiyo hiyo milioni 10 tutaendelea kuitumia mpaka tumalize tatizo la maji. Sio huku tu, tunaanzia kule Wona, tunaenda Holili, tunachukua maji, tunajenga tanki kubwa sehemu karibu na Kitasha, panaitwaje pale? Chini, kuhakikisha kwamba tatizo la maji Rombo ambalo ni kubwa kuliko wilaya nyingine zote huku tunalimaliza.